Habari za Jumamosi, habari za wikendi mwanafamilia wa michezo na habari za majukumu mbalimbali ya kimaisha ambayo unaendelea kuyatimiza kila kukicha. Karibu Wolves Sports Media, kama ndo mara ya kwanza unaingia, niendelee kutumia nafasi hii kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe ili usiweze kupitwa na taarifa zote za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Bana, nianze kukukumbusha tu ya kuwa hapo kesho tarehe 28 ya mwezi wa 7 ndio tarehe ambayo watu wengi tutaenda kushuhudia ile mechi ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu kubwa sana kati ya Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs, na ushawishi mkubwa wa mechi hii ni kutokana na uwepo aliokuwa kocha wa zamani wa kikosi cha Young Africans Professor Nasreddine Nabi akienda kukutana tena na waajiri wake wa zamani. Tutaona ni nini ambacho kitaweza kutokea. Bana, hapo jana niliweza kukujulisha kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii kumuhusu kiungo mkabaji wa kikosi cha Young Africans Mganda Khalid Aucho, ambao wadau wengi wa soka wameendelea kumpigia kelele nyingi sana na wakiuliza kwa nini sio mmoja wa wachezaji ambao wamewekwa katika kinyang'anyiro cha kuweza kuwania tuzo ya kiungo bora wa mwaka, na jambo hili limeendelea kuchukuliwa tofauti sana na baadhi ya wadau wengi wa soka na hasa mashabiki wa kikosi hicho cha Young Africans. Na ndio jambo ambalo liliweza kumpelekea Khalid Aucho kuamua kabisa kuandika kupitia katika mitandao yake ya kijamii kuwatuliza baadhi ya mashabiki na wadau wengi ambao wanapenda kumfuatilia kwa kuambia kuwa hakuna zawadi kubwa sana kama sapoti pamoja na upendo ambao wanaendelea kumpatia kila kukicha. Sasa kutokana na jambo hilo bwana, baadhi ya wadau mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania na hasa mashabiki wa kikosi hicho cha Young Africans wao wameamua kuandaa tuzo maalum ya kuweza kumzawadia kiungo huyo wa kikosi cha Young Africans Khalid Aucho. Baadhi yao wameamua kufanya contributions mbalimbali kuandaa tuzo ya kuweza kumpatia kiungo huyo kutokana na ubora na mchango mkubwa ambao ameendelea kuuonyesha katika kikosi hicho cha Young Africans. Na jambo hili limekuja mara baada tu tena ya Khalid Aucho kutokuwepo katika kinyang'anyiro cha kiungo bora wa mwaka cha tuzo ambazo zinatarajiwa kutolewa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Bwana, hilo ndilo ambalo linaendelea huko. Asante kwa wakati huu bwana, kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.